Kuu. Roho yangu ikuimbie
Jinsi wewe ulivyo mkuu.
Baba yetu na Mungu wetu, ni maombi yetu jioni ya leo kwamba roho zetu na mioyo yetu isimwimbie mtu mwingine awaye yoyote, lakini ikuimbie wewe na kukuinua wewe, e Bwana. Wewe uliye, e Bwana mabwana, chanzo cha uhai wetu. Asante kwa ajili ya jioni njema hii ya leo kutupa sisi neema ya kuketi, e Bwana, kusikia kutoka kwako, ili mawazo yako yawe mawazo yetu, e Bwana, na njia zetu ziwe njia zako, Mfalme. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, e Bwana. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Tunaendelea kwa neema ya Mungu, leo ikiwa ni siku ya 5 ya kufunga kwetu, kuomba na kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Na Mungu ametupa neema. Somo letu lina kichwa kinachosema, je, mawazo ya Mungu ni mawazo yako? Je, mawazo ya Mungu ni mawazo yangu? Na tunasimamia maneno yanayotoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 6 mpaka ule wa 13. Lakini nitakusomea mistari miwili tu, ile wa 9 na wa 10. Anasema hivi: kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana. No, nianze wa 8 na wa 9. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia haya maneno ya Mwenyezi Mungu anaposema mawazo yangu sio mawazo yenu, tunapata implication gani? Nilijichukua mimi nikajiingiza pale kwenye miguu ya Mungu, alafu nikawa nasema hayo maneno kama vile nawaambia watoto wangu vile kwamba hey, nyie watu mundani, mawazo yangu sio mawazo yenu. Maana yake nini? Nikagundua kwamba Mungu anaposema mawazo yangu sio mawazo yenu, maana yake anasema hivi, anasema mnawajibika, mnawajibika kwa mawazo yenu mlionayo. Kwenye kila wazo ambalo ni la kwenu mnawajibika. Maana yake mtatoa hesabu, mnawajibika. Lakini mbili, anaposema mawazo yangu sio mawazo yenu, ni kama anatengeneza ushawishi na kutupa hamu ya kutuambia kwamba sasa mnatakiwa mfanye juhudi ya kutafuta mawazo yangu ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu hatuendi pamoja. Kwa sababu gani? Mawazo yangu sio mawazo yenu. Kwa hiyo noti hivyo vitu viwili kwenye hii statement. Cha kwanza ni kwamba Mungu anatafuta uwajibikaji wako kwenye mawazo yako, kwamba utawajibika. Ndio maana anamwambia Adam kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, anamwambia kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Maana yake unawajibika. Sauti ya mke wake ilibeba wazo, ilibeba mawazo. Na Adam sauti ilipokuja hakutaka kuchanganua kujua kwamba hii sauti imebeba mawazo ya Mungu au imebeba mawazo ya nani. Hakutaka kuchanganua. Na Mungu ndio anamwambia unawajibika, kwa sababu mawazo uliobeba sio ya kwangu, sio ya kwangu. Kwa hiyo unawajibika kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo. Kwa maneno mengine anamwambia kwa kuwa umesikiliza mawazo ya mkeo, unawajibika. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu anaposema mawazo yake sio mawazo yetu, maana yake tunawajibika.
Mawazo ndiyo yanakupeleka kwenye utekelezaji. Kwa hiyo vitendo vyako vitakufanya uwajibike kwa sababu ya mawazo uliyokuwa nayo. Kwa sababu wazo ndio linakutengeneza, unakwenda kuwajibika, unakwenda kutenda. Huwezi kutenda kama hujawaza, haiwezekani. Haiwezekani. Ili uwe muongo lazima upewe wazo la uongo, alafu uende ukatekeleze uongo. Hauwezekani ukatekeleza uongo kama hujapewa wazo la uongo, haiwezekani. Ili uwe mzinzi lazima upewe wazo la uzinzi, alafu ulikubali ndio uende ukatekeleze. Haiwezekani ukafanya kitendo cha uzinifu kama hujapokea wazo. Mungu anamwambia kwa kuwa umeisikia sauti ya mkeo, kwa kuwa umesikia wazo la mke wako ukalipokea, likakupeleka kwenye utekelezaji, ukala lile tunda, anasema unawajibika. Kwa hiyo chukua hiyo. Mungu anaposema mawazo yangu sio mawazo yenu, maana yake tunawajibika kwa mawazo yetu, kwa sababu hayo mawazo sio ya Mungu, kwa sababu hayo mawazo yanatupeleka kwenye utekelezaji, utendaji ambao wakati mwingine yanatusukuma kwenye kumkosea Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa hiyo kila sauti unayoisikiliza imebeba wazo. Iwe ni sauti ya rafiki yako, iwe sauti ya mke wako, iwe sauti ya mchungaji wako, iwe sauti, imebeba wazo. Ni jukumu lako kujua hii sauti imebeba wazo la nani. Alafu ukishajua usione haya wala usishikie vibaya. Ndio maana Yesu hakumuonea haya Peter, ingawa alikuwa rafiki yake na mtu wake wa karibu, akamwambia my friend, hilo wazo lako hilo hapana, rudi nyuma shetani. Kwa sababu gani? Wewe ukikwazo kwangu. Unayawaza yaliyo ya wanadamu, lakini sio ya Mungu aliye hai. Inapofika kwenye mawazo ambayo sio ya kimungu, usimuone aibu mkeo, usimuone aibu mumeo, usimuone aibu rafiki yako. Yani point blank, mwambie hiyo sinunui, wazo la namna hiyo silinunui, usiniuzie, kwa sababu nitawajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa jana tuliangalia virusi. Tuliona kwamba shetani alipokuja kwa Hawa, kitu cha kwanza alichokwenda kudestroy ni fikra, ufahamu, eneo la mawazo. Alafu akaacha virusi vile tuliangalia siku ya jana, kutokuamini, chuki, kiburi, sijui nini, ubinafsi, tuliangalia pale. Lakini Mungu ni mwema sana. Vile virusi vile huwezi ukavishughulikia kwa nguvu zako ukashinda. Ni lazima Mungu ahusike. Na ndio maana leo nataka nikupeleke kidogo, kwa maana ya kwamba moja kati ya kazi kubwa iliyofanywa na Yesu Kristo msalabani ni kudhibiti nguvu ya mawazo mabaya. Chukua hii. Moja kati ya kazi kubwa iliyofanywa na Yesu msalabani ni kuhakikisha anadhibiti nguvu ya mawazo mabaya. Na ndio maana unaona alivikwa taji ya miiba. Usifikiri ulikuwa ni urembo ule. Hapana, haukuwa urembo. Alikuwa anashughulikia nguvu ya uharibifu inayokuja kwenye fikra za mwanadamu kupitia mawazo. Kupitia mawazo. Kwa sababu mawazo mabaya yana nguvu ya kumtengeneza mtu akawa mtu mbaya. Ndio maana anasema kwenye Mithali 23 mstari wa 7 kwamba 23 mstari wa 7 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tafsiri zingine zinasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hivyo ulivyo ni matokeo ya mawazo ulionayo. Ni matokeo ya mawazo ulionayo. Hivyo ulivyo. Kwa hiyo ili uwe mwenye, kama nilivyosema, mwenye chuki, lazima upewe wazo la chuki. Ukishakuwa na wazo la chuki, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, wewe utakuwa mwenye chuki. Maanake utakwenda kutekeleza chuki.
Ukiwa mtu unayempenda Mungu, unawaza nitamtumikiaje Mungu, nitaishije maisha matakatifu, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hilo wazo litakutengeneza, utakuwa mtu unayemcha Mungu, unayemwogopa Mungu. Kama unawaza moyoni mwako kwamba nitafanyaje mimi kila siku nachelewa ibada, nifanyeje ili niwe na wahi ibada? Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Kwa hiyo atajikuta kwamba kwa sababu anawaza, inamkerakera, anawaza, atajikuta anatekeleza kuwahi ibada. Lakini ukiona mtu anachelewa ibada mwaka mzima wa 2025, maana yake yeye anawaza kuchelewa tu kwamba nitawakuta sasa hivi washamaliza kuomba, kwa hiyo ndio nitaingia. Awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mwaka mzima wa 2025 wewe ni kuchelewa ibada tu. Kwa nini? Uwazavyo ndivyo ulivyo. Siwezi bwana kuwahi, siwezi bwana, siwezi kwa usiwe. Uwazavyo ndivyo ulivyo. Na ndio maana tunakuona saa 5 unaingia, saa 11 unaingia. Kwa sababu gani? Shida iko kwenye nini? Kwenye mawazo. Eneo la mawazo lilishaharibiwa. Kwa hiyo husikii tena, husensi tena. Sasa Yesu amefanya kitu cha ajabu sana. Ukisoma kwenye ile Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24. Naomba huu mstari usikutoke. Huu mstari usikutoke. Maisha yako yote. Anasema namna hii. Anasema Wagalatia 5:24 anasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja Yesu Kristo na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Sisi tulio katika Kristo Yesu, mimi sijui kama wewe uko katika Kristo. Sisi tulio wa Kristo Yesu tumeusulubisha mwili pamoja. Mwili una nini? Una tamaa na una mawazo mabaya. Anasema sisi tulio wa Kristo Yesu tumeusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa. Kazi hiyo ilifanywa wapi? Ilifanywa na Yesu pale msalabani, pale msalabani. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa eneo alilopita shetani ni eneo la fikra, ni eneo la fikra. Ndio maana anawaambia Wakorinto, nachelea shetani asije akawadanganya akawaharibu fikra zenu kama alivyomharibu Hawa, mkauacha usafi na unyofu kwa Kristo. Kwa hiyo Yesu alivyoona hivyo kwamba eneo la fikra na mawazo ndio limeharibikiwa, alipokwenda msalabani, moja kati ya kazi yake kubwa ilikuwa kushughulikia hilo eneo. Ndio maana kwenye Warumi 6:6 anasema hivi, Warumi sura ya 6 mstari wa 6, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo kujua mstari huu niliousoma kwanza wa Galatia 5:24 ni hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye ushindi dhidi ya mawazo mabaya. Kwamba kila wazo baya likija, Roho Mtakatifu atakukumbusha kwamba wewe ulio katika Kristo Yesu umesulubisha mwili pamoja na mawazo yake na tamaa zake. Kwa hiyo maana yake nakuambia nini? Mawazo mabaya yanatakiwa yawe yamekufa ndani yako. Kitu kilichosulubiwa maana yake kimekufa. Kisikupeleke kwenye utendaji, kisikupeleke kwenye utendaji. Kisikupeleke kwenye utendaji, kwa sababu mawazo mabaya na tamaa za mwili anasema zimesulubiwa, especially kwa sisi ambao ni wa Kristo Yesu. Kitendo cha kusulubisha mawazo ni kitendo endelevu, ni kitendo endelevu, ni kitendo endelevu cha kila siku. Usipoyasulubisha mawazo mabaya, yatakusulubisha wewe. Chukua hiyo. Usipoyasulubisha mawazo mabaya, yatakusulubisha, yataua ndoa yako, yatakusulubisha, utakosa heshima kama kijana, yatakusulubisha, Mungu atakuangalia kwa Jicho lingine kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindwa kuyasulubisha mawazo mabaya. Kwa hiyo yenyewe ndio yanakusulubisha, yanakuharibia ndoa, yanakuharibia future, yanakuharibia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yanakusulubisha. Kwa hiyo msalaba, moja kati ya kazi iliyoshughulika nayo ni tatizo la mawazo, ni tatizo la fikra, ni tatizo la fikra ambalo lililetwa na shetani kupitia baba zetu. Kama mfumo wako wa kuwaza, mfumo wako wa kufikiri haujakutana na nguvu ya msalaba, utasumbua sana kanisani, utasumbua sana, utasumbua sana kwenye ndoa, utasumbua sana kwenye kwaya, utasumbua sana huko mtaani. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wako wa kufikiri haujafanya nini? Haujakutana na nguvu ya msalaba. Unajua fikra, wanangu, fikra zina nguvu kuliko kitu chochote. Unaweza ukawa umelala kitandani namna hii, alafu fikra zikikujia zinakuamsha, unakurupuka na unakwenda kufanya chochote unachotaka kufanya. Fikra zina nguvu hujawahi kuona. Ndiyo maana tukio linaweza likawa limetukia miaka miwili iliyopita, ukilikumbuka tu leo unaweza ukaanza kulia, utafikiri hilo tukio limefanyika leo, lakini kumbe ni miaka miwili iliyopita. Kwa nini? Nguvu ya fikra. Unalia kitendo ulichofanyiwa na mtu miaka mitatu iliyopita, utafikiri umefanyiwa leo. Kwa sababu gani? Fikra. Lakini ukikumbuka mambo mazuri aliyofanya Mungu miaka 4 iliyopita, utashangaa, unafurahi. Watu wanakuambia wewe unacheka nini, unafurahi nini? Nasema nimekumbuka nguvu ya nini? Ya fikra. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kwetu sisi tunaookolewa neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu imesulubisha mawazo mabaya na tamaa. Kwetu tunaookolewa neno la msalaba sio upuuzi, ni nguvu ya Mungu aliye hai. Ndio maana Paulo anasema nisione fahari juu ya kitu kingine chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ambao mimi nimesulubiwa kwa huo na huo umesulubiwa kwangu. Ndio maana niko huru, najua siko chini ya utumwa wa dhambi. Nina uwezo wa kukataa mabaya, na uwezo wa kukataa mabaya. Ndio maana naona fahari. Wewe unaona fahari kwa ajili ya kitu gani? Kama mawazo ya dhambi yanaweza kukuinua na kukuburuza, fahari yako ni nini? Fahari yako ni nini? Oh, fahari yetu sio magari, japo ni mazuri. Fahari yetu sio nyumba, japo ni vizuri kuwa na nyumba. Fahari yetu ni nguvu ya msalaba inayoweza kukupa nidhamu ukakaa kama kijana uliyemtumaini Mungu aliye hai, inayoweza kukupa nidhamu ukakaa kama mwanamke ulio kwenye ndoa, inayoweza kukupa nidhamu kama Mkristo uliyemwamini Yesu. Haiwezekani uwe Mkristo mchafu mchafu tu alafu unasema wewe wokovu ni fahari yako. Fahari gani? Bwana Yesu asifiwe. Taji ya miiba, ndugu zangu, ilikuwa ni ishara ya uzito wa mawazo na fikra potofu, wivu, kiburi, ubinafsi, dhuluma ambazo Bwana wetu alizichukua pale msalabani. Taji ya miiba ni ishara ya kutambuliwa, ya kuharibiwa mawazo mabaya. Ndio maana kama Kristo, nilikuwa najiuliza hivi, kama Kristo amesulubisha mawazo yetu mabaya na tamaa za mimi, kwa nini watu tuliokoka bado tuna mawazo mabaya? Nilitegemea hilo swali ungekuwa umejiuliza wakati naendelea kufundisha. Kama hujajiuliza hilo swali, wewe ni kilaza. Yaani wakati tunafundisha ulikuwa unatakiwa moyoni mwako huo umejiuliza, mchungaji mbona anasema sisi tulio wa Kristo tumesulubisha mawazo mabaya Na tamaa za mwili. Inakuwaje? Mbona sisi kwetu tunaona ni tofauti? Kama hujajiuliza hivyo, wewe ni klasi. Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Ndio maana anasema hivi, unajua anasema hivi, kwa sababu bado tuko kwenye ulimwengu huu wa mwili. Kwa hiyo mawazo yanaibuka tu. Unaangalia filamu, yanakuja mawazo mazuri na mawazo mengine. Umemsikia sijui nani kasema nini, mawazo yanakuja yanaingia namna. Kwa hiyo ndio maana anasema mtu anayetaka kunifuata mimi ajitwike msalaba wake, ajikane, anifuate kila siku, kila siku. Kila siku unatakiwa kujikana, kila siku unatakiwa kusulubisha mawazo, kwa sababu bado tuko kwenye ulimwengu huu wa mwili, hatujatoka bado. Na ndio maana kuna milango mingi tu ya kukufanya uwaze vibaya, na mojawapo ni mtu anapokukosea. Mtu anapokukosea, mlango wa mawazo mabaya unafunguka kwa haraka sana, kwamba nimfanye nini huyu, nimlipizieje huyu, nimuonyeshaje huyu. Mawazo mabaya yanafunguka namna hiyo. Kwa hiyo saa umefanyiwa vibaya ni saa yako ya kuwa makini sana. Ndio maana Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, kwa sababu itakufanya utende vile ambavyo wewe unaona, lakini sivyo ambavyo Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo tunasema maisha yetu yote ni vita ya kiroho. Yaani kila itwapo leo tunapambana au tunapigana vita ya kiroho. Hakuna siku ambayo Mkristo anasema leo sipigani vita ya kiroho, hakuna, mpaka tunaondoka hapa. Ndio maana anasema leo mkiisikia sauti yake, leo sio kesho, leo mkisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu, msifanye, kwa sababu mko vitani. Sulubisheni mawazo yenu, kataeni mawazo mabaya, jitiisheni, mjitiishe chini ya Kristo, kunyamazisha mwili na tamaa zake, Kwa nini? Ni vita ya kiroho, inataka ikusulubishe, inataka ikupindue. Kwa hiyo lazima wewe uwe na utayari. Ndio maana anasema kuweni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, ili muweze kuzipinga hila za shetani, hila za shetani. Mtu ametumiwa tu kuja kukukwaza ili akutoe kwenye reli, uwe na mawazo mabaya, nitamloga mimi. Uwe na mawazo mabaya, nitamuua na nitamchoma kisu. Uwe na mawazo mabaya. Kwa nini? Kwa nini? Msinitolee macho, mnataka kuchoma watu visu, rudisheni visu vyenu. Kwani Yesu alimwambiaje Peter? Alimwambiaje Peter? Peter alipoona mambo magumu akachukua upanga, anataka kumkata sikio, amemkata tayari mtumwa wa kuhani mkuu, sikio limeanguka. Yesu akamwambia, rudisha upanga wako kwenye ala yake. Hatufanyi namna hiyo bwana. Akachukua sikio akalirudisha pale pale. Umeona? Inawezekana hapo ulipo una mbonge wa kisu namna hii, unasema atanitambua. Inawezekana kisu chako ni maneno yako, kisu chako ni hasira yako. Yesu anasema namna hii, rudisha upanga wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Visu havionekani, vimefichwa, vimefichwa. Unashangaa tu kimeshatoka hicho, sikio alipo. Sasa ushindi wa kweli ni pale unapoona na kutambua wazo baya na kutolipa nafasi, na kutolipa nafasi. Uwezo huo uligharimu mateso ya Yesu pale msalabani, pale msalabani. Ndio maana Roho Mtakatifu atakupa nguvu ya kuangusha na kukataa mawazo mabaya. Ndio maana mtu mmoja akasema kwamba mwanafilosofia mmoja akasema kwamba una uwezo wa kumzuia ndege asijenge kiota chake kwenye kichwa chako, kwa sababu kila akija akiweka mjani utautoa, lakini huwezi kumzuia ndege kunya kwenye kichwa chako. Wale kunguru si mnawajua, akiona umekaa tu namna inakuja chini, huwezi kuzuia mavi yanadondoka tu hapo. Huwezi kuzuia mawazo mabaya kuingia ndani yako, never, huwezi. Lakini una uwezo wa kuyafanya yasiendelee kukaa.
Ukayapangua, ukayatoa, ukayatoa, ukasema hili sio wazo la Mungu, kalitoa. Huo uwezo unao, kwa sababu ukiacha tu liendelee kukaa, hilo wazo litakutengeneza, alafu utakwenda kutekeleza hilo wazo. Kwa hiyo uwezo wa kutoa mawazo mabaya tunao sisi kwa neema ya Mungu, na kusema hapana, shetani ananiletea mawazo gani? Haya sio siwezi kumchukia babangu, siwezi kumchukia mamangu, siwezi kuacha kanisa, siwezi kuacha huduma. Hii ni mawazo mabaya, siwezi, naangusha. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtumishi ametupeleka hapa, na mwisho wa somo kule tutaingia tena hapo. Ndio maana ukiangalia kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Haya ni maandiko muhimu sana. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi: maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Chukua hiyo. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome ni zipi hizo? Tukiangusha mawazo. Ngome hiyo, mawazo, ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haya maandiko nimeendelea kuyaishi kwa miaka zaidi ya 20 tangu nilipomjua Bwana wangu Yesu Kristo. Yalikuwa ni maandiko ambayo hayajawahi kutoka moyoni mwangu, na ninayaishi na kuyafanyia kazi kila leo, kila leo. Anasema japo tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha zetu zina uwezo sio katika mtu fulani, hapana, zina uwezo katika Mungu. Kwa hiyo ili hizo silaha zifanye kazi, lazima uwe connected na Mungu. Lazima mahusiano yako yawe mazuri na Mungu, ili ukisema kwa jina la Yesu silaha inafanya kazi. Huwezi ukawa huna mahusiano na Mungu alafu ukataka kutumia hizo silaha, hazitafanya kazi. Anasema silaha zetu zina uwezo katika Mungu, katika Mungu. Chukua hiyo, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo. Ndugu zangu, hii ngome hii ambayo inamzuia mtu ni hii ngome hii. Biblia inasema ni ngome ya mawazo. Ni ngome ya mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Ngome ni kitu kilicho imara, kitu kilicho imara. Ngome ni kizuizi. Wakati ule tunasoma mambo ya historia, tulikuwa tunajifunza ngome ya Mkwawa. Yaani anajenga liukuta likubwa, amezungusha namna hii kama boma, ni ngome. Ili uingie umpate, lazima uvunje hiyo ngome. Sasa Biblia inasema kwamba mawazo ni ngome, mtazamo fulani ni ngome. Adui akishakuwekea mawazo ya uzinifu au mtazamo wa uzinifu kama ngome, I'm telling you, watu watapiga kelele, lakini ngome ishakuzunguka namna huwezi kuona wala huwezi kuambiwa, kwa sababu hakuna wazo la Mungu linalopenya, kwa sababu ngome tayari ya mawazo umewekewa kwa mtazamo wako hauna kingine isipokuwa uzinifu. Mtazamo wako hauna kingine isipokuwa ni uongo tu. Mtazamo wako hakuna kingine isipokuwa ni uongo. Kwa hiyo kuna ngome ya mawazo, huwezi kuelewa cha mtu mwingine. Ndio maana watoto wako wakishakuwa kwenye mawazo yao wamewekewa ngome namna hii, mitazamo yao sio ya kimungu. Utashangaa, utasema mzazi, utasema mpaka unaweza ukapiga huyo mtu, lakini bado asikuelewe. Kwa nini? Kwa sababu ni swala la kiroho. Tayari adui amemtengenezea mtazamo, akaweka ngome, ameweka ngome ya mawazo ambayo hairuhusu mawazo ya Mungu kupenya, hairuhusu ushauri wa watu wa kimungu ukapenya. Ndio maana swala la kubomoa ngome ni la kwako, kwamba nabomoa ngome ya mitazamo ambayo inazuia mtazamo wa Mungu kuingia ndani yangu. Ninabomoa aina ya mawazo ambayo inazuia mawazo ya Mungu kuingia ndani yangu. Ndio maana anasema na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kuna mambo mengi sana vijana wetu wa leo Pata huko mtaani, ukiyapima namna hii unaona kabisa yanajiinua juu ya elimu ya Mungu, yanapinga elimu ya Mungu, lakini ninyi hamfahamu. Mkienda nayo yanawatengenezea ngome. Unashangaa, unaanza kidogo kidogo kuliacha kanisa, unaanza kidogo kidogo kutokumpenda Mungu, unaanza kidogo, mwisho unapotea. Kwa nini? Kwa sababu adui amekuwekea mtazamo kama ngome. Unaona kwamba wokovu ni kupitwa na wakati, unaona kwamba kanisa sijui halifai tena. Kwa hiyo anakuwekea mtazamo wa kidunia, na hapo kukutoa kwake ni shughuli. Kataa, mtu wa Mungu, kataa hizo ngome. Wewe ndio wa kushughulikia. Mwambie Ibilisi, nashukuru kwamba leo nimekuja kanisani na Roho Mtakatifu amenieleza kwamba kuna ngome ya mawazo ambayo haitaki nitoke kwenye tabia fulani, lakini nimeelewa na silaha zangu zina uwezo katika Mungu kuangusha aina hiyo ya mawazo, kuangusha aina hiyo ya ngome. Hakuna aina ya mawazo itasalia mbele ya silaha za Mungu aliye hai. Unamwambia Bwana, ninakuja mbele za uso wako, ninaangusha mawazo ya kiburi, ninaangusha mawazo ya jeuri, ninaangusha mawazo ya zinaa, ninaangusha mawazo potofu yanayonipeleka nje ya mapenzi yako. Ni jukumu lako. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya mawazo kama hayo anaweza kupewa mtu binafsi kama ngome. Aina ya mawazo kama hayo wanaweza wakapewa wanasiasa kama ngome. Kila mnachowaeleza hawasikii, kwa sababu kuna ngome ya mawazo, kuna ngome ya mitazamo ambayo hawawezi kuruhusu mtazamo mwingine wowote ule uingie kinyume na mtazamo wa kwao, kwa sababu ni ngome. Huwezi kufanikiwa hapo, ni mpaka tumeruhusu silaha za Mungu za kuvunja hiyo ngome ili mawazo ya Mungu yaweze kupenya. Haleluya kwa mwana kondoo. Inawezekana kwenye ndoa, mkeo au mmeo, unahangaika naye sana, lakini shida ni nini? Kuna aina ya mtazamo umewekwa kama ngome. Kwa hiyo mtazamo wote wa kimungu haupenyi. Mawazo yote ya kimungu hayapenyi, ni mpaka hiyo ngome ya mtazamo, hiyo ngome ya mawazo itakapovunjwa, ndipo sasa mawazo ya Mungu aliye hai yanaweza kupenya. Haleluya kwa mwana kondoo. Yuko wapi mwana Potters anayeweza kusema, Baba, nakushukuru katika Roho Mtakatifu, nimekuelewa. Nitasimama kwenye zamu yangu kwa ajili ya taifa langu, nitasimama kwenye zamu yangu kwa ajili ya kanisa, nitasimama kwenye zamu yangu kwa ajili ya watu wa ukoo wangu, nitasimama kwenye zamu yangu kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kama nilivyosema, unaweza kuwa na mitazamo iliyoinuka inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Unaweza kuwa na fikra na mawazo yaliyoinuka yaliyojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kuna misemo, kuna hisia. Nawaambiaga hapa mara nyingi watoto wa Kiswahili wanaofanyiwaga kitchen party za kihuni huni. Wanaambia mtoto wa kike, wewe unaona haya mafiga matatu nayaona haya. Ndi. Kwanza anaweka figa moja. Ama anaambia ile figa moja linaweka sufuria. Si unaona? Sufuria inadondoka. Mama sufuria inadondoka. Anaweka na la pili, anaweka sufuria. Unaona sufuria imekaa? Anambia haijakaa. Anaweka na la tatu, anaona, anasema sufuria imekaa. Ndio huwezi kuwa na mwanaume mmoja. Lazima uwe na mwanaume huyu, lazima na huyu na huyu, ndio maisha yanakwenda. Ni mafiga matatu. Wanaelezwa ujinga, wanapewa mawazo ambayo sio ya kimungu. Lakini kwa Mungu, wazo la Mungu linasemaje? Mume mmoja, mke mmoja, hakuna cha mafiga matatu. Kwa hiyo ukipata ile elimu, ile elimu inajiinua juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo moyoni mwako utasema, Mungu, sina namna ya kuepuka hii, lakini haya mafundisho nayakataa, hii elimu naikataa, kwa sababu inajiinua juu ya elimu yako, inanipoteza. Glory be to God. Wako wapi watoto wa kike watakaokataa mambo haya? Jesus. Wengine wanaambia, wanachota, wanaambia ndoo kimeletwa, ndoo na maji, ndoo imewekwa hapa. Umeona ndoo imejaa maji, mtoto wa kike? Baba nimeona. Ndio imekaa pale. Wanachukua na kidumu, wanaweka maji. Umeona maji yako kwenye kidumu? Anaambia haya. Maji Kwenye ndoo kule maji, umeona kwenye ndoo maji yameisha. Mama ni maana ya kwenye kidumu ndio atakusaidia. Usiwe na mwanaume mmoja, lazima uwe na kidumu chako cha pembeni. Mafundisho ya wapi ya kishetani? Ya wapi? Ya wapi? Sasa usipokuwa na elimu ya Mungu, haya yanakujengea ngome. Unaingia kwenye ndoa tu unaanza kutofautiana na Mungu kwa sababu umebeba mawazo ya kishetani. Huwezi kukaa kwenye hiyo ndoa. Huwezi kukaa kwenye hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka mawazo ya kimungu mwanangu, njoo hapa. Unaye baba ambaye Mungu kamjalia. Nitakupa free of charge. Ndiye baba, nataka kuolewa. Mimi mwezi mzima nitakuja siku zote 30. Yaani nitakujaza mafundisho hayo yote siku zote 30. Yote. Usichukue mambo ya mtaani mtaani huko. Umeangalia angalia kwenye filamu huko, umetengenezewa ngome ya kuchiti. Unaona yule sijui kamchiti nani kamchiti nani. Wewe unaangalia unaona tu, usipopangua yale ni ngome unatengenezewa kwamba maisha ya ndoa kumbe ni maisha ya kuchiti. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa zile kumbukumbu ndio zinakuwa retrieved, unaletewa sasa. Si uliona kwenye filamu kwamba yule mtu alichiti, wewe unafanyiwa hivyo, kwa nini usichiti? Kwa sababu gani? Ngome imeshatengenezwa. Sikwambii usiangalie filamu, wewe angalia, lakini Mungu akupe ufahamu. Ukiona namna hiyo, unaongea na Mungu rohoni mwako, unamwambia Mungu, natazama filamu, lakini hii sio tabia ya kimungu, ninaikataa, wala isitengenezeke kama ngome ndani yangu. Lakini kama hujafanya hivyo, utashangaa. Ni taarifa tu zimekwenda kuhifadhiwa. Kuna siku watakuletea uzitumie. Watakuletea uzitumie. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mambo ya rohoni sana, na una bahati kuyasikia mambo haya. Mungu amekupenda. Mungu amekupenda. Mungu amekupenda mno. Kwa hiyo anasema tukiteka nyara fikra, fikra ni mwendelezo wa mawazo. Anasema tukiteka nyara. Unajua kuteka nyara? Kuteka nyara hili ni kama neno la kijeshi. Kuteka nyara maana yake ni kuchukuliwa kwa nguvu bila ridhaa yako. Wewe ushawahi kutekwa? Subiri siku ukitekwa. Unachukuliwa kwa nguvu bila ridhaa yako. Unapelekwa usikotaka. Kwa hiyo anasema tukiteka nyara fikra, yaani fikra yako ile unaichukua kwa nguvu, unailazimisha kwamba Bwana, mimi nimesema uongo sitaki, tulia kwa Kristo. Yaani unailazimisha. Usipoilazimisha itakuteka nyara wewe, utakuwa mtumwa wa uongo. Utakuwa mtumwa wa uongo. Kama ni uzinifu, unasema naiteka nyara na kutiisha, na kutiisha. Kwa sababu kama nilivyosema, huwezi kuzini mpaka uwe na fikra. Kwa hiyo usipoitiisha itakutiisha wewe, itakuteka nyara wewe. Kwa hiyo wewe uiteke nyara. Anasema tukiteka nyara fikra. Wewe una fikra gani? Kuna fikra zinakufanya usije kwenye ibada, zimekuteka nyara. Lakini wewe ukijiteka nyara unasema haiwezekani, ibada ndiyo maisha yangu, kwa sababu maisha ni ibada. Na ibada ni kumtumikia Mungu aliye hai. Natiisha fikra zangu zinazotaka nilale nisiende kumwabudu Mungu aliye hai. Unakuja ibadani. Lakini usipoweza kutiisha, zitakutiisha. Utalala nyumbani na utaona umefanya sawa. Wewe umeshakuwa mateka. Anasema tukiteka nyara fikra zetu zipate kumtii Kristo. Liasira linakuja namna hii, unasema nateka nyara fikra zangu za hasira, nazitiisha zipate kumtii Kristo, zisifanye jambo lolote lisilokuwa la haki mbele za Mungu aliye hai. Glory be to God. Kinywa kinataka kuongea namna hii kwa sababu kuna fikra zimekuwa. Unasema natiisha fikra zisiyumbishe kinywa changu kutamka maneno ambayo Mungu hajakubaliana nayo. Natiisha. Sasa Tony ataniuliza, sasa mchungaji, nikitaka kuoa nitamwambiaje msichana? Sasa nitamwambiaje? Pale huko sasa una uhalali kwa sababu si umeamua. Kwa hiyo hata Mungu anakuongoza. Lakini kama huna maamuzi ya dhati, tiisha hizo fikra. Lakini pale ambapo umeamua mpaka niambia mchungaji, sasa wakati wangu umefika, pale ni ruksa. Na Mungu ndiye anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu asingebomoa aina ya mawazo, mitazamo, Gideon tulimsema juzi na majuzi, Gideon asingeweza Kutoka kwenye lile pango aliyokuwepo kule na pepeta ngano. Kama Mungu asingebomoa aina ya mawazo Gideon aliyokuwa nayo, Gideon asingeweza kumjengea Bwana madhabahu. Kama Gideon, Mungu asingebomoa aina ya mawazo aliyokuwa nayo Gideon ambayo alikuwa ni ngome, Gideon asingeweza kwenda kuwaokoa ndugu zake Israeli, asingeweza. Kama Mungu asingebomoa ngome ya mawazo na mtazamo aliyokuwa nao Gideon, Gideon asingeboresha mahusiano yake na Mungu. Iko mitazamo yako, mawazo ambayo yamekufunga kwenye pango namna hii. Huwezi kukua kwenye maisha yako ya kiroho, huwezi kuongezeka kwenye kumtumikia Mungu, huwezi, furaha ya kumfurahia Mungu haiongezeki kwa sababu uko kwenye pango namna hii, kwa ngome za aina ya mitazamo na mawazo ambayo umepewa. Kama ni kwenye ndoa hausogei, kama ni kwenye maisha kama kijana hausogei. Leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nataka upate hasira ya Mungu aliye hai. Ukitoka hapa ukienda nyumbani kwako, mahali kwengine kokote, mpaka unahakikisha uko huru. Usiache hayo mambo mpaka unahakikisha uko huru, kwamba Bwana, naangusha kila aina ya ngome ya mawazo, kila mitazamo ninayoipata kwa njia ya video, kwa njia ya social media, natengenezewa mitazamo inanipeleka mbali na wewe, naangusha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Samuel, ungekuwa umeshasogea hapa mbele, na wewe ungekuwa umeshasimama kwa miguu yako ili utuongoze sasa. Twende tukalitie jina la Bwana, twende tukalitie jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo.
Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ungekuwa umeshasimama kwenye kiti chako hapo, unaanza kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Adui anachokifanya ameanza kukitafuta kuanzia kizazi kinachozaliwa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna vitu vinapandikizwa kuanzia kwa watoto, kuna elimu zinapandikizwa kwenye katuni, kuna elimu zinapandikizwa kule shuleni ambazo zinatengeneza mfumo wa kishetani ndani yao. Kwa hiyo watoto wanakuwa kwenye mifumo ambayo imebeba mawazo ya kishetani ndani yao, na si rahisi kuwachomoa kwa sababu kuna ngome imetengenezwa kwenye ufahamu wao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kama ni mzazi ungeanza kuwaombea watoto wako wakati huu ile.